Oh yeah, mavipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumaini langu uko fresh kabisa, nami Mungu amesimamia niko poa kabisa. Niko hapa kukuletea update bwana. Hii update itahusisha watu wawili hapa. Hapa nitamzungumzia CEO wa WCB pale, anafahamika kwa jina la Nasib Abdul almaarufu Diamond Platnumz. Pia vile vile kwenye hii update nitamzungumzia single artist. Hapa nitamzungumzia Msami Baby. Huyu ni dansa, pia vile vile ni msanii wa mziki wa kizazi kipya. Hivyo basi, kama unavyofahamu kwa sasa Diamond Platnumz anapiga show hapo nchini Ethiopia. Hivyo show yake imeenda vizuri kabisa. Pia vile vile upande wa pili wa Konde Gang kwa Harmonize hapo, naye atatarajia kufanya show hiyo tarehe 15 mwezi huu wa tatu. Hivyo basi pia ni nchi hiyo hiyo ambayo ametoka Diamond, naye atafanya show hapo hapo. Hivyo basi baina ya watu wawili, baina ya hizi makundi mawili, upande wa Diamond na upande wa Harmonize unafanya show kwenye nchi mmoja. Hivyo basi tukirudi basi kwenye hii interview yetu hapa ya MSAMI Baby pamoja na Diamond Platnumz, ni kuhusu swala la kwa nini Diamond ampi show Msami Baby. Hivyo basi Msami amefunguka kwenye kituo cha redio cha hapa Bongo na kusema kwamba Diamond Platnumz hawezi kumpa show Msami Baby kutokana na kwamba cha kwanza Diamond Platnumz amefundisha kucheza na Msami. Hivyo basi Diamond Platnumz anahofia akimpa show Msami Baby ataweza kufunikwa na mashabiki wake watachukuliwa na Msami. Pia vile vile sababu ya pili, Diamond kwa nini hawezi kumpa show Msami? Amesema Msami Baby kwamba yeye ana uwezo mkubwa wa kuperform, yani anaujua jinsi na style za kutoka na mashabiki kwenda upande mmoja kwenda upande mwingine. Hivyo basi anahofia kwamba Diamond akimwalika kwenye show za Wasafi kwamba Diamond atachukuliwa mashabiki wake kutokana na kwamba Msami anajua kusana mashabiki. Pia vile vile Msami ana uwezo mkubwa wa kuperform katika majukwaa. Hivyo basi Diamond Platnumz anahofia kwamba akimwalika Msami Baby atapoteza mashabiki wake na watahamia upande wa Msami. Hivyo basi hiyo ni sababu ambazo Diamond hawezi kumpa show Msami, na hizo sababu zinapelekea mpaka hivi leo Msami hajaweza kuperform hata jukwaa mmoja ambalo au kwenye show ambayo ameandaa WCB. Kwenye show yote ambayo ameandaa Diamond Platnumz, Msami hajaweza kuperform hata siku moja kutokana na kwamba Diamond hawezi kumwalika Msami Baby kutokana na kwamba uwezo wake wa kuperform na uwezo wake wa kucheza ni mkubwa kuliko Diamond. Hivyo basi Diamond anahofia kwamba atapokonywa mashabiki na Msami. Hivyo basi watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu hili swala kwamba kwa nini Diamond hawezi kumpa show Msami. Pia watu wengine wamesema kwamba labda tu ni kiki Msami anatafuta kutoka upande wa Diamond. Pia vile vile comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Cuthbert Martin anasema kwamba hizo ni kiki, Msami usimfananishe na Diamond Platnumz. Pia vile vile kuna huyu hapa anaitwa Costa William anasema kwamba Diamond ni mtu mkubwa, usifananishe Diamond na watoto wadogo kama hao. Hivyo basi comment zimekuwa nyingi na siwezi kuzimaliza nikizisoma. Hivyo basi hakikisha nawe unadondosha comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una share, una like ili wenzako pia upate kuona nini ambacho kimejiri kwenye mtandao wa kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama wa channel yetu na usipitwe na kila habari ambazo tunaziweka kwenye hii channel. It's your boy El Chapo, I'm out.